Kirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikiendelea na ule mstari wa 15 anasema furahini pamoja na wanaofurahi, lieni pamoja nao waliao. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hili ni neno ambalo lina kichwa cha kumwomba Roho Mtakatifu atupe kuwa na ushirika katika kumtumikia Mungu. Amina. Nimesema ushirika ni ushirikiano. Huduma yoyote haisimamishwi na mtu mwenyewe. Mchungaji ni kweli anapata wito, anajitenga, ametengwa kwa ajili ya kazi maalum ya Mungu. Huwa mchungaji ni chombo kilichowekwa na Mungu maalum kwa ajili ya kumtumikia Mungu, na yako mafuta ya kichungaji. Amina. Lakini ndani ya mchungaji huwa kuna moyo wa kutamani watu waokolewe na awachunge. Huo ndio moyo wa mchungaji. Na moyo wa mchungaji siku zote anatamani hili kundi aliongoze lifike mbinguni. Na hiyo ndio shauku ya kila mmoja wetu. Siamini kwamba kuna ambaye ameokoka mahali hapa ambaye hatamani siku ile ya mwisho parapanda itakapolia basi awe mmoja wa wale watakaonyakuliwa. Kwa hiyo mchungaji amewekwa na ametengwa kwa ajili ya huduma maalum ya mtu ambaye ni mke wa mchungaji. Lakini katika mchungaji na mama wanaweza wakawa wamebarikiwa pia watoto. Kuna watoto ndani ya familia. Amina. Lakini hawa familia ya mchungaji hawatoshi kusimamisha